Rais Dr. John Magufuli amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wakazi wa Dar es Salaam waliohudhuria hafla ya uzinduzi wa ndege mbili mpya zilizonunuliwa na serikali kutoka nchini Canada na kuwasili nchini hivi karibuni, na kuwataka Watanzania kuachana na kasumba ya kupuuza vinavyofanywa kwa manufaa ya taifa.
Niwaombe Watanzania tusipuuze vitu vyetu. Hata kama hukitaki basi nafuu, kae kimya. Kiherehere cha nini? Tumezoea kusifia watu wengine, kwa nini tusijisifie sisi? Hii ndege wala haikuandikwa CCM. Kwa hiyo mstahiki meya atapanda, Mbowe atapanda, Lipumba atapanda, CCM atapanda, asiye na chama atapanda. Ni ndege ya Watanzania.
Rais Magufuli ameitaka bodi ya ATCL kutokuwa na huruma na wafanyakazi wasiofaa kuendelea kulitumikia shirika hilo.
Msiwe na huruma, mkae ambao hawafai toweni nje. Ninajua wananisikiliza hapa, mchambue kweli kweli, wachambueni kama karanga, muwachekeche vizuri vizuri, ili mubaki na krimu ya watu wanaotaka kubadilika. Na kwa wafanyakazi wa shirika hili ni waombe wale ambao wanataka kufanya kazi kweli kweli wajisalimishe kwamba nataka kufanya kazi, nimetubu, nimeokoka, nataka nifanye kazi kwa ajili ya Watanzania. Na wapo wengine wake wa viongozi, sisi wenyewe tumekuwa na tabia, sisi viongozi tunawaweka pale, na wewe ukafanye kazi. Wewe kama uko waziri, kwa nini mke wako aendelee kukaa kwenye shirika ambalo halizalishi?
Ameongeza kuwa serikali bado ina mpango wa kununua ndege nyingine kubwa mbili zenye uwezo wa kubeba abiria 160 na nyingine yenye uwezo wa kubeba abiria 240.
Tulipojaribu kuoda na tuko kwenye mazungumzo, wakawa wanatuwekea muda mrefu kwamba ile ya 240 kama ni kuingia ni mpaka mwaka 2021. Hatutaki hivyo. Ndio maana tunazungumza nao. Wale wengine waliotoa oda wenye hela ndogo ndogo tuwapige tanchi, tuzichukue hizo ndege sisi tununue zije hapa mpya. Kwa sababu fedha za kununua ndege mpya mbili za kubeba watu zaidi ya 160 na nyingine ya kubeba watu 240 zipo. Tukinunua ndege ya watu 240 itaondoka hapa Dar es Salaam mpaka Marekani bila kutua. Itaondoka hapa Dar es Salaam mpaka China bila kutua. Ili watalii wanaotoka China, wanaotoka Marekani, wanaotoka Urusi, wanaotoka Ujerumani wasifikie kwenye nchi nyingine, watue hapa, waangalie mali asili zetu tulizonazo, utalii wetu upande.
Hali kadhalika, rais amesema amechoshwa na kile alichokitaja kama Tanzania kutajwa kwa mifano ya hovyo hovyo, na kuongeza kuwa usafiri wa anga ni njia mojawapo ya kujenga uchumi wa kisasa katika taifa.
Tulichoka Tanzania kuwa mfano wa ovyo ovyo. Ukitaka kujenga nchi yenye uchumi wa kisasa, huwezi ukaujenga bila kuwa na ndege. Ukitaka kuwa na watalii wengi, haiwezekani watalii wanakuja wanaenda kwenye vinchi vingine vingine, wakishachoka kule ndio waje kwako. Hii ndiyo national carrier yetu iliyoasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni lazima tuijenge.
Katika hafla hiyo ya uzinduzi wa ndege hizo zenye uwezo wa kubeba abiria 76 kila moja, ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na sekta binafsi. Huu ni mwonekano mpya wa shirika la ndege Tanzania ATCL. Takribani miaka 30 sasa ndege mpya tunazipata. Serikali inasema kwamba ina takribani fedha za kutosha kununua ndege nyingine mpya mbili ambazo zitakuwa na uwezo wa kubeba abiria takribani 160 na nyingine 240. Hizi ni juhudi kubwa ambazo serikali inafanya kuweza kuboresha mazingira ya usafiri wa anga hapa kwetu Tanzania. Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.